Usikopeshe mtu, mfadhili mtu. Kuna tofauti ya kukopesha na kufadhili. Kukopesha ni unampa ili akurudishie kwa sababu unahitaji na ulichomkopesha. Kumfadhili ni unampa akurudishie asikurudishie. Sasa tafsiri yake ni nini? Pesa ambayo unaitaka wiki ijayo, anakuja show, anakwambia nipe tu, yani nimechelewa tu kidogo, yani ni kesho. Hey, yeah. Ni kesho, yani ameituma akakosea. Ni kesho. Unamwambia lakini mama nani usije ukanikwaza eti wiki ijayo ndo naenda kuchukua mzigo. Kweli nakupa lakini usicheleweshe. Acha ujinga, acha ujinga. Kesho mwambie kesho sio mbali, subiri. Hamjanielewa. Hata siku moja usije ukajidanganya eti pesa unayohitaji wiki ijayo utampa shosti yako akurudishie kesho. Hiyo kitu haipo. Wakopaji wanapoenda kukopa wanaangalia boya ni nani. Na ili umpe hela, hata wewe mwenyewe hata mimi, ili upewe hela utasema narudisha mwakani, unasema kesho, alafu kesho ndio utaelewa sasa. Kwa hiyo unaposema usikopeshe fadhili, namaanisha hivi, kama mtu amekuja kukopa, mpe hela ambayo akupe asikupe, haiathiri mzunguko wako. Usitoe pesa iliyoko kwenye mzunguko useme utampa mtu akurudishie kesho. Asiporudisha kasha kupunguzia mwendo. Ugomvi wa kumnyima mtu pesa unaisha haraka kuliko ugomvi wa kumdai mtu. Ukiwa hauongei na mtu kisa eti amekuja kukukopa ukamnyima, mtanuniana wiki tu, baada ya wiki mtaongea. Lakini ukiwa umegombana na mtu kisa umkopesha hela hajakurudishia, inawezekana urafiki wenu ukafa milele. Kama unataka uadui na rafiki yako, mkopeshe hela afu ashindwe kukurudishia, urafiki unaisha. Sio kwamba amependa, ameshindwa kukurudishia. Sasa mtaongeaje? Ili muongee, ili muende sawa, ninatakiwa akupe lako. Inawezekana wewe huna neno na yeye moyoni mwako, hauna shida, lakini yeye hawezi kuwa na amani na wewe kwa sababu unamdai. Sasa nini tafsiri yake? Mpe mtu pesa ambayo ukiona anateseka sana, unaweza kumuita kumwambia, bwana, najua hali yako ni ngumu, ile hela nimekusamehe. Hallelujah.